Wale ambaye tumechaguliwa katika tikiti ya Jubilee tumesema hatuwezi kurudi barabarani. Kwa mfano, sisi watu wa Northern Kenya hatuwezi kufanya kazi nje ya serikali, na tumesema lazima turudi serikali, na ndio maana mimi nilipeana kiti yangu ya minority whip kwa Azimio, kwa sababu tumepitia mateso mengi sana. Walichukua kiti changu cha minority whip na mimi nilijenga serikali za Azimio. Na la pili, vile ambavyo mliona katika bunge la National Assembly jana, walikuwa wanataka kuchukua kiti ya Sabina Chege. Na kama walikuwa wanafikiria kupatiwa hiyo kiti ndio itatufanya sisi tuweze kutupa mawe, hatuko tayari kutupa mawe. So kwa hivyo mambo ya demonstration, sisi watu wa Isiolo, mimi kama kiongozi ambaye nimechaguliwa Isiolo, sikubaliani na demonstration. Kwa sababu uamuzi ya yule ambaye ameshinda imeisha. Na lazima turudi kwa maendeleo. Yule ambaye bado hajatosheka, kuna mahali pengi ambaye anaweza kupeleka matatizo yake. Lakini kwa sasa wananchi wako na shida sana. Tangu corona wananchi hawana kazi, wananchi hawana chakula, ukame imetupata, kurusha mawe haiwezi kutusaidia katika nchi zetu. Kwa hivyo wale ambaye wanatupa mawe ni wale ambaye wanataka ubinafsi. Wakati walipatiwa nafasi ya dialogue ya ile committee ambaye ni bipartisan, hawakuita wananchi kuuliza maoni yao. Wao wenyewe walienda wakakaa chini wakachaguana kwenda kusikizana na serikali. So kwa hivyo hii kelele ambayo tunasikia katika Kenya ya kusema sisi tutatetea wananchi, hamna, hawatetei wananchi, wanatetea tumbo yao na familia zao. So kwa hivyo sisi kama wananchi wa Isiolo na wale ambaye sisi tumekubaliana na serikali, tutafanya kazi na serikali. Tumekaa chini na waziri wa Interior kama viongozi wa Isiolo, tumekubaliana mambo mengi. Mambo ya NPR walituahidi na process ya vetting inaendelea. Ukiuliza county commissioner atakwambia Garbatula inaendelea, hapa Isiolo pia inaendelea. Lakini mbali na haya utaona bado watu wetu wanapigana, na ni kwa sababu ile ya ukame. So kwa hivyo tumekaa chini na Waziri Kindiki alikubaliana na sisi ya kwamba Mlango ataweka RDU, askari ambaye wataweza kukaa pale kuhakikisha kutakuwa na usalama. Haya maneno tumefuatilia na yeye ameahidi ya kwamba atatayarisha hawa RDU waweze kukaa ile hotspot areas ambaye watu wetu wanapigana. Kwa mfano Mlango, tuko na area ya Kina ambaye inaitwa Korbesa. Kuna area ya Wajir ambaye tunazozana na watu ya Wajir. Garissa pia tuko na shida na watu wa Garissa. Upande ya Samburu County pia tuko na shida, na tumekaa chini tumewaelezea kila kitu ambaye inadhuru usalama yetu. So kwa hivyo tunampatia muda na pengine wiki ijao ataweza kuja mbele ya Senate, bado nitafuatilia kuuliza, lakini ana habari ya kwamba kunakuwa na utovu wa kutokuwa na usalama katika Isiolo County, na bado tunafuatilia. So kwa hivyo tunawapa pole wale ambayo wamepoteza wapenda wao, na tutafuatilia kila wakati vile ambavyo inatakikana. So unless maybe
Pengine mwisho, mheshimiwa, kuna hii barabara ya kutoka Isiolo kwenda Modogashe kumekuwa na kelele nyingi kwa watu hapa wakisema kwamba wanabaguliwa katika kupewa kazi.
Of course kuna shida upande ya kazi. Hii barabara ya Isiolo Modogashe, kuna complaint nyingi ambaye nimesikia kutoka wananchi wa Isiolo. Lakini mimi kama senator wa Isiolo nimekaa chini na wale ambaye wahusika wa hii barabara na nimewaelezea haya maneno, lazima watu wa Isiolo wapatiwe nafasi yao. Walikuwa wanasema wale ambaye ni engineers ndio wanaweza kutoka nje, lakini wale ambaye si engineers kama casual workers, drivers, hawa wote watakuwa ni watu wa Isiolo. Lakini sheria inakubali 30% kutoka nje. Hiyo haimaanishi ya kwamba priority itapatiwa watu wa nje. 70% ya employment katika hiyo barabara lazima ikuje kwa wananchi wa Isiolo na tutapigania. Juzi kulikuwa na shida Boji, ambaye hiyo kazi ya kufence primary school ilipatiwa mtu wa kutoka Nairobi. Mimi mwenyewe nimepigia engineer ambaye anasimamia mambo ya barabara Na ninashukuru ya kwamba huyo engineer amesimamisha hiyo kazi na amesema atarudishia wananchi wa Isiolo. So kwa hivyo nyinyi pia muwe macho kuhakikisha ya kwamba kazi inatoka upande ya barabara, lazima zipatiwe watu wetu. So tunafuatilia bado. Sawa sawa. Ene other na iwe ambaye Ramadhani ya kukubalika. Waislamu wote tuombee usalama nchi yetu na kaunti yetu, watu wetu wasipigane. Na ninajua tuko katika mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ambaye sisi Waislamu tunasema hiyo ndo siku 10 ambaye ya muhimu sana. Tuendelee na ibada, tuhakikishe ya kwamba tumeweka usalama na tumeombea watu wetu. So kwa hivyo nawatakia Idi njema. Kazi vile ambavyo mumenipa mimi nitaendelea kupigania nyinyi kama wananchi wa Isiolo. Of course kuna wale ambaye wanasema mimi mbona nisitoe basari? Mimi mbona nisilete development project? Ofisi yangu haina development project. Mimi sijachaguliwa kwa sababu ya development project. Kazi yangu ni oversight, vile ambavyo mnajua. Na mnaweza kwenda Senate ya Kenya muulize ya kwamba kazi ya senator ni gani. Lakini siwezi kusema kazi yangu ni oversight peke yake nikatae kusaidia watu wangu. Vile ambavyo mmeona, ninaomba kwa wale well wishers na kuja kusaidia watu wangu na yale kidogo ambaye niko nayo. So kwa hivyo nitaendelea kupigania nyinyi, kufanyia nyinyi kazi ambaye ni ya oversight, tuweze kuweka Isiolo mbele. Iliyopita mengi yamefanyika. Na vile ambavyo mumesikia katika mtandao, kuna wengi ambaye hawajapata pesa. Hata mshahara imekuwa shida. Revenue collection pia iko na shida. Kama county government karibu miezi 3 hawajapata budget kutoka national government. Ni kweli kuna shida katika Kenya. Lakini hatuwezi kusema tuna shida tukimbie barabarani. Hiyo sio solution. Kama watu wanataka solution wakae chini. Kama Azimio wanaona ya kwamba kuna shida ya wananchi na wanataka kutatua, kwenda barabarani haileti solution. Kwenda barabarani haileti chakula kwa meza. Wakienda barabarani, wale ambayo wako na biashara kidogo, hiyo biashara pia inasimama. Kuna wale wanapora katika wale ambaye wako na biashara ndogo ndogo. Kuna wale ambaye wameuawa, na ukiona wale ambaye wamepata jeraha, hakuna mtu ambaye anaweza kusimamia hawa. So kwa hivyo hakuna suluhu ambaye demonstration inaleta. Ninaona wengine wanasema people's president. People's president ametoka wapi? People's president ambaye tunaona ambaye amechaguliwa na serikali ya Kenya na koti imepitiza ni William Samoei Ruto. So Raila Amolo Odinga ni personal president binafsi. So kwa hivyo apeleke demonstration yake pahali ambapo anataka, lakini sisi wengine kama tumechaguliwa hatutaki mambo ya demonstration. Tuko na shida nyingi na lazima tuone namna tutatatua hiyo shida katika Kenya.